Wenyeji hao walishangazwa na utepetevu wa kampuni ya Bigson ambayo inajenga barabara hiyo kwa niaba ya kampuni ya China Wuyi. Wanachama wa Katani Cosmopolitan Residents Association walisema kura ambayo ni Kenya Urban Roads Authority inafaa kubatilisha kandarasi hiyo na kuipa kampuni nyingine.
We wrote, we have taken the initiative of writing to the DG na CS Macharia complaining on the same. Sisi tunataka government, if tunataka government ifanye hivi, if the China is not coming back to barabarani yake, then this contractor should not be here because he's messing us. How leo asubuhi tumeona kibao imeletwa na China Wuyi, amebandika pale kusema ni yeye contractor, but hiyo signage imewekwa leo asubuhi tukiwa hapa hapa tu. Kutoka January hakuna signage yote ilikuwa imewekwa because there is a cartel.
Wakiongeza kuwa hali ya barabara hiyo ni tete zaidi ya hali ya awali kabla ya Bigson kuanza kazi yao, huku ikiwalazimu kuziacha gari zao kwenye vituo vya mafuta na kuwa barabara hiyo haiwezi tumika haswa wakati huu wa mvua.
Last year tuliambiwa contractor mpatiwa China huu na tukafanya public participation, tukaambiwa barabara inatengenezwa. Walipokuja wakatoa upande wa juu, ile kitu wameweka kwa barabara ni mawe. Sasa hapa watu hawafiki nyumbani kwao, watu wanawacha magari kwa petrol station, kasi kuenda ni shida, wenye biashara wanaumia, huwezi kuleta mchanga uchenge, hata wale wanauza mboga ndogo ndogo hawezi kufika kwa soko, hakuna magari inapita.
Janet Ndunge akizungumza na wanahabari alisifu kampuni ya China Wuyi kwa barabara nzuri walizozitengeneza, lakini alishindwa kuelewa kwa nini waliipa Bigson kandarasi hiyo kwa niaba yao.
Tumeteseka sana na hii barabara. Ilianza mwaka uliopita kutengenezwa, bado saa hii haijakamilika. Biashara imekuwa chini, magari hata sitembei, hata wenye wana magari za biashara wameweka kwa nyumba, hata haziendi. Tumesumbuka sana. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie.
Wenyeji wakilalama kuwa gari zao haziwezi kufika nyumbani kwao, huku wakimnyoshea mkandarasi wa Bigson kidole cha lawama kwa madai ya kutoa maram na kuibakisha tope barabarani.
Magari hazipiti, kuna mamawe zingine kubwa kubwa, mitaro.
Huwezi kuleta mchanga uchenge, hata wale wanauza mboga ndogo ndogo hawezi kufika kwa soko, hakuna magari inapita. Tunaomba kama huyu contractor hawezi, serikali tusaidie tupatie mwingine, sababu huyu mkijaribu kuangalia mtaona hakuna kazi anafanya, anatufungia barabara na hakuna matrakta kwa barabara, pengine hana uwezo wa kutengeneza barabara. Tunataka barabara itengenezwe ndio sisi pia tufurahie kama wananchi wengine wa Kenya.
Wenyeji sasa wanaitaka serikali kuingilia kati. Anthony Muthiani, Undugu TV.